Maisha ni safari ndefu. Huwezi kuamini kama kuna Mungu iwapo utabaki katika furaha ya milele bila kupitia shida. Daima wakati wa shida, kila mtu hupenda kuwa karibu na Mungu kuliko wakati wowote ule. Ikumbuke jana kama somo, itazame leo kama muda wa kurekebisha kasoro za jana, na itafakari kesho kwa kuwa ni kitendawili. Hakuna ajuaye kama ataifikia. Mshukuru Mungu kwa kukupatia zawadi nzuri iitwayo leo.
Mkoi TV.
Yaani katika maisha yangu huu mkasa ni kitu ambacho kinanisumbua sana mpaka leo, na yaani inanifanya hata nikikumbuka nakosa amani, kwa sababu mimi na wenzangu tulitokewa na mkasa mkubwa sana wa kutekwa, na huyo mtu aliotuteka alitufanyia kitu cha kikatili sana ambacho sitaweza kukisahau wakati nikiwa mwanafunzi. Yaani ni vitu ambavyo viliniletea utata sana kwenye maisha yangu, kwa sababu ilipelekea mpaka mzazi wangu, yaani huenda mpaka sasa hivi ningekuwa nimempoteza kwa sababu ya yale matatizo ambayo yamenikuta. Kwa hiyo yaani huu mkasa nimeuleta kwenu ndugu wasikilizaji, ili iwe kama fundisho kwa vijana na rika zote. Kwa hiki ambacho nitakielezea, nadhani mtajifunza kitu kupitia haya ambayo mimi yamenikuta. Mimi ni mtoto wa kwanza katika watoto watatu. Elimu yangu ya msingi nilianzia pale Tanga Korogwe Boma, shule ya msingi. Nadhani kwa wakazi wa Korogwe wanaifahamu vizuri hiyo shule kwa sababu ni ya muda mrefu. Nilisoma Korogwe kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne. Baada ya hapo ilibidi shangazi yangu anichukue kwa sababu alikuwa hana mtoto, kwa aliomba niende mimi nikawe kule ili niishi naye. Baada ya kutoka Korogwe pale Boma nikiwa darasa la nne, nilienda kuendelea na shule tena kule Moshi, Moshi Machame. Machame kule sehemu moja inaitwa Kieri, kuna shule ya msingi inaitwa Nkwanara. Pale ndo niliendelea na masomo kuanzia darasa la nne na kuendelea. Nilichaguliwa kuendelea na masomo, lakini kwa kuwa mazingira ya kule shangazi yangu hakupenda sana niwepo kule kutokana na kipindi hicho shule zilikuwa bado sio nyingi sana. Kwa hiyo shangazi yangu alipenda niende nikasome Iringa, shule ambayo iko vijijini huko, lakini kwa yeye ni aliipenda kwamba ilikuwa ina nidhamu na ni shule ambayo aliamini kwamba nikienda kule kuna kitu ambacho ningekipata. Kwa hiyo nilifanikiwa kwenda kule Iringa katika shule moja hivi ambayo naomba nisitaje jina kwa sababu kule ndo yaliponikuta matukio yote haya ambayo yamenifanya leo nifike hapa kuwasimulia. Sasa yaani nikikumbuka nashindwa hata namna ya kuongea. Sijui ni kwa nini alinikuta mimi, ila namshukuru Mungu tu kwamba mpaka leo niko hapa na naweza tena kutoa sauti na kuongea na wasikilizaji. Nakumbuka siku hiyo mimi na wenzangu watatu tulipanga twende kule Iringa vijijini, kuna mission moja ambayo inaruhusu wanafunzi kwenda kujifunza kule. Kwa hiyo tuliamua kwenda kule ili twende tukajifunze kwa vitendo. Hiyo ni hospitali ipo nje kidogo, yani kuna umbali kidogo kutoka shuleni kwetu kwenda huko kwenye hiyo mission. Kwa hiyo tulitembea mimi na rafiki zangu mpaka kule, tukafika, tukajisomea vizuri, tukamaliza, tukawa tunarudi. Ilikuwa jioni jioni hivi, na siku hiyo ilikuwa kesho yake ndo kuna mitihani. Kwa hiyo tulienda kule ni kama kuchukua vitu vya ziada kwa ajili ya kutusaidia kwenye mitihani yetu. Sasa wakati tunarudi, tukiwa njiani, kwa sababu pana umbali hivi, tukawa tumechoka. Ikatokea gari. Ilivyotokea ile gari simama. Ilivyosimama, mimi nakumbuka kipindi hicho nilikuwa ni mdogo kidogo kati ya wale wenzangu ambao tulikuwa tumeongozana. Ile gari naikumbuka ni zile gari kama Nissan Safari zinazokimbia sana, lakini ile ilikuwa ni ya mtu binafsi nahisi. Kwa hiyo yule baba akakubali, akasema pandeni. Tukapanda mimi na wenzangu. Kutoka pale alipotuchukua mpaka hapo shuleni kwetu sio mbali sana. Kwa hiyo kwa kuwa tulikuwa kwenye gari, tulitembea tu kidogo tukaona tumefika.
Tukamwambia baba, tumefika, tunaomba utushushe. Sasa yule mwenzetu ambaye ndo alikuwa mbele pale, ambaye ndo aliotuombea lift na kiherehere chake, yeye ndo alikuwa anamsisitiza yule baba kwa kujiamini kabisa, baba, kwenye kile kibao pale mbele tushushe. Sasa tulivyokuwa tunamwambia yule baba kwamba kwenye kile kibao tunaomba utushushe, tukashangaa bwana alivyofika kwenye kile kibao pale, yani kama aliongeza spidi, yani sijui hata nielezeje. Unajua zile gari kama zinazowahi kupeleka wagonjwa mahututi, yani ilipita pale mbio nyingi. Baada ya hapo tukaona analoki na milango kabisa, mpaka unasikia kwamba hii milango sasa imepigwa makufuli ya milele. Kwa hiyo pale watu tukaanza kulegea. Mimi tena na mwenzangu kidogo walikuwa wakubwa wakubwa, mimi ni mdogo, nikajikuta naanza kuchanganyikiwa, hasa nikifikiria kwamba kesho ni mitihani na muda umeshaenda saa hizi, alafu napitishwa na nakopelekwa sipajui. Nilianza kupoteza matumaini, tulianza kuchanganyikiwa mule kwenye gari. Yule baba hakutujibu, yani ulikuwa ukimwangalia hivi kwanza ile sura yake na yale macho, maana tulivyokuwa tumepanda tulikuwa hatujamwangalia, kwa tukawa hatuna yani wasiwasi wa kwamba tuanze kumchunguza. Tulimgundua ni mbaya, yale macho yake ni mekundu, kila tulichokuwa tunamsemesha hakumjibu mtu. Yaani alikuwa haongei na mtu, hamwangalii mtu, anaongeza tu spidi ya gari. Tukaenda tukaenda tukaenda, tulivyofika mbele huko kidogo ambapo hatupafahamu, ndo akatugeukia akatuambia mnyamaze, yani sitaki kusikia mtu anaongea. Kama mlikuwa mnajua mnaenda karibu, kwa nini mlinisumbua niwape lift? Mimi sitoagi lift za karibu, sasa mtaenda ninapotaka mimi. Mimi pale nilianza kusikia nimelegea, mkojo umenibana, yani kila mtu alikuwa na hali mbaya, machozi, yani tunalia, lakini kuwa na dalili zozote za msamaha wala msaada. Basi tukaa tunaendelea, gari inaendelea kwenda, inaenda inaenda. Sisi tulikaa siti za nyuma. Yule mwenzetu ambaye ndo alikuwa kimbelembele kuomba lift, yeye alikaa mbele pale kabisa, akaweka na kishoka. Baadaye kililegea, mikono yote akawa ameshusha, analia, anashindwa hata kumwangalia yule baba. Akawa yani naona alikuwa na majuto yake mwenyewe kimya kimya. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaendelea pale kuwaza nini cha kufanya, tukaangalia saa, sababu gari ilikuwa inaenda mwendo mkali. Kuja kuangalia saa ni saa 2 usiku. Yule baba akafungua kwenye dashboard pale, akatoa bastola akaiweka juu hivi pa, yani kwamba tuione. Pale ndo tulizidi kulegea. Yani kama mimi nilikuwa natamani hata nifumbe macho nisijui, yani sijui nife, sijui nifanyeje, yani hali yangu ilikuwa sijui hata nielezeje kwa kweli. Kwa alivyotoa ile bastola akaiweka pale, alivyomaliza akaanza kutoa bangi zake. Kumbe anavuta bangi bwana, ndo mara ya kwanza, kwa sababu sigara nazijua, lakini siku ile ile harufu niliyoisikia ile mle ndani ya gari ile inaonyesha haikuwa sigara, ile ndo bangi, yani ndo mara ya kwanza najua bangi ni nini. Kwa hiyo akatoa ile sigara yake akawasha, vile vile ameloki vioo na gari inaendelea kwenda. Kwa hiyo akaanza kuvuta ule moshi, yani ni kama anatupulizia sisi. Tulipata shida sana. Kwa mtu ambaye havuti sigara anajua akiwa amekaa karibu na mtu anayevuta sigara ule moshi ni kiasi gani unamkwaza, japokuwa anakuwa sehemu yenye hewa. Sasa mtu anavuta bangi kwenye gari alafu ameloki vioo, ule moshi anaupuliza yani kwa ghadhabu, yani kwamba utupate sisi. Mi baada ya pale nahisi nililewa, manake nilipitiwa na usingizi kabisa mzito. Nimekuja kushtuka naangalia saa 6 usiku, gari inaendelea kwenda. Ikawa tunawaza sasa nini kinaenda kutukuta, ni wapi tunakopelekwa. Yaani niliwaza na kuwazua pale, nikawa nawaza kesho ni mitihani, saa hizi nipo huku hivi, mzazi wangu akipata taarifa kwamba niko wapi itakuwaje? Mbaya zaidi nilikuwa nawaza kwamba shuleni mimi nilikuwa naishi bwenini, wenzangu walikuwa wamepanga mtaani, kwa hiyo kidogo tulikuwa na utofauti. Kwa hiyo nilikuwa nawaza kwamba kule bwenini watakapoona sipo itakuwaje, na mbaya zaidi ni kwamba yaani inaonekana kwamba sikuaga, nimeondoka tu katika mazingira ambayo hakuna anayejua nimeenda wapi. Na pili nikawa nawaza mzazi wangu endapo atapata hizi taarifa kilichotokea juu yangu, nilikuwa sijui nini kinaenda kutokea. Nilivyokuja kugundua baadaye kwamba hizi gari ni zile zenye matenki mawili, yaani litaisha hili hili linaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ile gari haikusimama popote, ilikuwa ni mwendo tu wa kupelekwa tusipojua. Mpaka Nimepitiwa na usingizi tena, kuja kushtuka naangalia saa ni saa 12 asubuhi. Kwa hiyo ile gari ilikuwa ni tinted. Watu wa nje hawezi kutuona sisi, ila sisi tulikuwa tunaona nje. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaenda, hatimaye tukaanza kuona kijiji. Yaani tumeingia kwenye kijiji fulani hivi, lakini hatukujua ni wapi. Mbaya zaidi ni ile kufikiria kwamba nini kinaenda kutokea, anatupeleka wapi. Ile safari ilikuwa ni ngumu, alafu ilikuwa ni ya mateso kwa sababu kwanza yule baba anashangaza. Hebu fikiria umbali aliotutoa toka saa 4 asubuhi mpaka saa 12 ya asubuhi, hatujasimama popote, hatujala chochote, anatupeleka wapi? Tukajikuta yani hatuna maneno ya moja kwa moja ya kumweleza. Yani ujue uongo unabakigi tu kwa uongo. Ukiwa muongo unakuwa unajikanyaga kanyaga. Yani unajikuta tunaongea ongea maneno yasiyoeleweka pale. Kwa hiyo bibi alikosa imani na sisi. Kwa hiyo tulivyoona bibi naye hatuelewi, lakini pale tumeshapata uji kidogo, tuna nguvu. Tulichoamua sisi kukifanya, bibi akasema anaenda kwa mjumbe kumuita mjumbe sijui ili aje atuhoji. Kwa bibi wakati ameondoka ameenda kwa mjumbe, na sisi tukaamua tufanye ustaarabu mwingine, tukaona pale sio sehemu nzuri kwetu. Kwa hiyo tukaanza tena kutembea bila kujua tunaelekea wapi. Tukaanza mwendo, tukaanza mwendo. Ile njia sasa wakati tunakuja hata hatuikumbuki tulikujaje mpaka tukafika pale kwa yule bibi. Tukawa tunatafuta tena namna ya kutoka pale kufika barabarani. Kwa hiyo tulitembea, tulitembea kwa kupotea potea, tukajikuta yale masaa mawili yamekuwa tena manne tunatembea tu mpaka tukakutana na kaka mmoja. Tulivyokutana naye alikuwa amebeba jembe, anaonyesha sijui ametoka shamba, maanake alikuwa anaelekea kule maeneo kwa kwenye kile kijiji. Akasema, kwani nyie mnatokea wapi? Tukamwambia hamna kaka, tunaomba tu tusaidie kwa hicho, kwa sababu ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi. Ukituuliza hivi tunazidi kuchelewa ambako tunataka tuwahi. Akasema hii njia mliopita mbona kama mmepotea sana, kwa sababu hapa ili mtokee barabarani itachukua muda mrefu. Cha msingi rudini na njia nifuateni mimi, alafu nitawaelekeza njia ya kutokea barabarani.
Kwa hiyo mpaka hapo mlipofikia mliweza kufahamu kama mpo wilaya gani, pengine kama ni Iringa ile ile au kama ni mkoa mwingine, mmefikia wapi? Mliweza kufahamu hilo?
Mpaka tulivyofika kwanza, toka tumekutana na yule bibi, tuligundua kwamba yani wale watu ni kama Wasukuma hivi, kwa sababu Kiswahili chao wale wakina nani wale wakina Ngosha, yani kitu kama hicho. Nahisi tulikuwa kwa Wasukuma. Sasa hatukujua ni wapi sasa pale, ni Shinyanga au sijui ni Mwanza, tulikuwa bado hatujapata uhakika, lakini tulikuwa kwenye kabila hilo la Wasukuma. Hatimaye yule kaka tulifika sehemu akatuonyesha kwamba nyie mtaenda na njia hii moja kwa moja mpaka mbele huko mtaona barabara. Basi sisi tukaachana na yule kaka tukaendelea kwenda mpaka tukatokea barabarani. Kwa tukaenda, ndugu mwandishi, tulivyofika maeneo yale ya barabarani kidogo tulianza kuona utofauti, sababu hatimaye tulianza kuona magari yanapita na nini. Kwa sisi tuliendelea tu kutembea kwa kuwa tulikuwa na hali ya njaa, sababu hatujala, ile ilikuwa ni siku ya tatu, na pia toka tulivyotoka kwa yule bibi tulivyokunywa ule uji hatulikuwa hatujala chochote. Kwa hiyo tulivyokuwa tunatembea tunatembea, hatimaye tukafika tukaona sehemu kidogo imechangamka changamka pale, pana watu wengi, pana magari magari na kuna baa pale, kulikuwa kuna sehemu inauza chakula restaurant. Yule mwenzetu ambaye ni mkubwa kidogo akasema, jamani, bila shaka wote njaa zinawauma. Tukamwambia yeye ni kweli. Akasema basi hamna shida, tuingieni hapa tule. Tukamuuliza una hela? Akasema ndiyo, mimi hela ninayo, nyie ingieni. Tuingie, kila mtu ale anachojisikia. Akasema sawa. Sisi tukaingia pale kwenye ile restaurant, bila kujali hali tulizokuwa nazo, kama tulichafua wachafu tulikuwa nini, tulibidi tuvae ujasiri, tukaingia pale tukakaa, tukaagiza chakula. Yaani kwa njaa tuliokuwa nayo, yaani nilikuwa ninasema hata nikiletewa sufuria la wali lile hata la kilo 10, nilikuwa nahisi kwamba peke yangu nitalimaliza kwa jinsi nilivyokuwa na njaa. Kwa pale Kwa yale mapepe ya njaa yale, yani tulijikuta na hivyo tumeambiwa kwamba hela ipo, hatukutaka kumuuliza iko wapi. Sasa alivyotuambia hela ipo, tukaanza kuagiza chakula. Tuliagiza kwanza chai pale na chapati usiku, lakini vilikuwa vinapatikana chai, chapati, supu. Tukamaliza, lete soda, tukamaliza, tukaambia sasa hapa lete kuku na chipsi. Tukamaliza, yani tulikula siku ile, tulikula, tulifidia njaa zote ambazo tuliumwa. Alotuhudumia akatuletea bili, akasema jamani, bili hii hapa, ni nani analipa? Yule dada sisi wote tukamuonyeshea yule, tukamwambia pe huyo hapo. Na yule mwenzetu ambaye alisema kwamba yeye ndo atalipa, naye kwa ujasiri kabisa na kujiamini akasema lete hapa hiyo bili. Akapewa ile bili, lakini alivyopewa akaisoma, bili ilikuwa ndefu. Yaani tulikula, kumbe pale vyakula vyenyewe vina bei, sisi tulikuwa hata hatujui. Sisi tumefika tumeagiza tu, shangaa bili ina kitu kama 175,000 hivi. Tukaona tu mwenzetu anatuangalia. Alivyotuangalia akajifanya kama anaingiza ingiza nani mkono huku kwenye maziwa, kwa sababu siku ile hakuna ambaye alikuwa amebeba kitu chochote. Sisi tulienda tu kule mission kama kwa sababu kila kitu ukienda kule unakikuta kule kule. Kwa hiyo tulijisomea, baada hapo tukawa tunarudi. Nakumbuka mimi nilichokuwa ambacho ninacho ni saa tu ambayo nilikuwa nimeivaa mkononi, kwa sababu wanafunzi huwa tunapenda sana kuzingatia muda. Baada hapo tukaona kama anakuwa na mshtuko, na yule aliyotuletea bili naye akashangaa, akamuuliza dada vipi? Akasema nahisi hela nimeshapoteza. Nashangaa najiangalia hivi, nilijua hela ninazo, kumbe hela sina. Yule aliyotuhudumia akasema acheni basi mambo ya uhuni, hebu nipeni hela bwana, mimi sitaki mambo yenu ya uhuni uhuni hapa, msiniletee uhuni. Nyie mmeshakula, maanake nyie mnaonyesha mna akili kabisa, msijifanye hapa ni machizi. Mmekula vizuri, mmeshiba na mnaagiza kabisa. Saizi mnaanza kusema habari za sina hela. Ngoja. Yule dada aliyotuhudumia akatoka. Alivyotoka akaenda kwa bosi wake akamwambia, nimewahudumia wale pale, sasa hivi naenda kuwadai hela, wananiambia eti wamepoteza, naomba uende ukanisaidie kuwasikiliza. Yule bosi kwanza alianza kumlaumu yule mhudumu, akamwambia hivi, wewe wale kwanza wakati wanaingia hapo uliwaangalia vizuri? Yule dada hajamjibu. Akamwambia watu wenyewe unawaona kabisa wamechafuka, wamechoka kama vile wanaagiza tu makuku, sijui machipsi, sijui maji, sijui supu, sijui nini, nyie mnawapa. Kwanza ule ulaji wenyewe sio wa kawaida. Alivyomuelezea yule bosi wake, yule bosi wake akaja. Alivyokuja pale akatuambia hamjambo, tukamwambia hatujambo, shikamoo. Akaitikia. Akasema naombeni hela ya chakula. Yule dada ndo mwenzetu akamwambia, samahani baba, hela mimi nilibeba kabisa, lakini siwezi kukuelezea mengi, lakini mimi hela nilikuwa nayo na mpaka nafika hapa mimi ni matumaini yangu kwamba hela ipo, ila nilikuwa naogopa kuingiza ingiza hivi mkono watu wasije wakanishtukia wakafanyaje wakanikaba. Kwa hiyo mimi nilikuwa natembea tu, nilikuwa na matumaini kwamba mzigo upo, lakini nashangaa hapa nimefika na njaa zangu, sikutaka kuangalia, nishakula ndo naangalia hela, hela sioni baba, naomba uniamini kwamba sijafanya utapeli wowote, ila hela mimi nilikuwa nayo. Yule baba akatuangalia, kwanza alituangalia kwa hasira, baadaye ni kama akacheka. Alivyocheka akamwambia yule mhudumu wake, nenda kaendelee na kazi. Akaenda kuendelea na kazi, afu akatuambia sisi, nyie kwa nini mmekula bila kujua kama mnayo hela au hamna? Yule baba akafikiria akasema sawa, mimi nimewasamehe, lakini hamwezi kuondoka hivi hivi. Hapa kuna kazi za kufanya, inabidi mfanye hizo kazi zote alafu mtaondoka. Sisi tukokuwa tulikuwa hatuna namna, na muda ule kwanza ulikuwa ni usiku, ulikuwa ni saa 6 ya usiku. Tukaona sawa, tumeshashiba fresh tu, tutapiga kazi. Basi tulipewa kazi ya kuosha, yani ya kufanya chochote ambacho kilikuwepo pale kwa wakati ule. Tulitakiwa kuosha mavyombo, kudeki, yani kila kazi. Kwa hiyo tulivyoenda kwenye vyombo kule, bwana, tulikutana na masufuria makubwa yalipikiwa kwenye kuni. Tulitakiwa tuyasugue yale mpaka yawe meupe. Kasema huu mtihani, kushiba tumeshiba, lakini hapa sasa shughuli nyingine. Ikabidi tuanze kuosha, tukaosha mavyombo yote. Unajua tena mavyombo ya hotelini yanavyokuwa mengi, tukaosha mavyombo yote, tukasugua yale masufuria. Tulivyomaliza tukaambiwa tuanze kuosha viti vya ile restaurant vyote, meza, tudeki. Sasa nadhani bili yenu imeishia hapo, naomba muondoke. Lakini kwa Kwa kuwa saizi ni asubuhi, kunyweni chai kabisa ndo muende. Mimi sina roho mbaya bwana, nyie kula kuleni tu, ili mkienda huko muende salama, msije tena mkafanya sehemu nyingine tukio yakawakuta mambo mabaya. Mimi nimewasamehe, lakini hamwezi kujua sehemu nyingine mngefanywa nini. Sawa? Akamwambia sawa bosi. Tukamaliza kuosha gari yake pale, tukapiga chai, akasema wapeni chai na chapati mbili mbili. Kaona kama ametuonea sana, yani ndogo, kwa sababu tuliwaza labda angetuambia tu tuingie wenyewe tujihudumie, yani kama tulivyokuwa tunaoshaosha mavyombo kule tuko free, yani zile chapati wangekuta zote zimeisha. Tukanywa chai pale na chapati zile mbili mbili, tukamshukuru yule baba, tukaanza safari upya. Tulivyoanza safari sasa pale tukawa tunawaza, kwa hiyo hapa tufanyeje, tuelekee wapi? Pale kumbe tulikuwa tupo Mwanza bwana, Mwanza vijijini huko. Na pale Mwanza hatukujua kwa sababu mimi kwa kweli nilivyotoka Tanga kuja Iringa sikuwahi kutembea haya maeneo, kwa hiyo sikuwa najua umbali wa kutoka pale Iringa kwenda Mwanza ni umbali kiasi gani, lakini nilichojua tu kwamba pale tulikuwa tuko Mwanza, ila tulikuwa sasa tunatakiwa turudi Iringa. Tukawa tunajadili cha kufanya, lakini ilibidi tuendelee kutembea kwa sababu kwanza tulikuwa na nguvu at least. Kwa hiyo tukawa tunatembea tunatembea tunatembea, hatimaye mbele tukakutana na lori limebeba mbao limepaki. Tukaa, japokuwa ndio hivyo lift zilituponza, lakini ili turudi Iringa inabidi tena tuombe lift. Hatukuwa na uwezo wa kulipa wala wa kufika kwa namna nyingine yoyote. Kwa sasa haya magari madogo madogo haya tuliyaogopa. Sasa hivi tukahamia kwenye lori. Tukawasalimia, tukawauliza, samahani, mnaelekea wapi? Wakasema sisi tunaelekea Iringa kwenda kuchukua mbao. Basi yule dada yetu, yule mwenzetu ambaye ndo mzungumzaji yule, akaanza kuongea na yule kaka, akamwambia tunaomba utusaidie, sisi tulikuja huku kwenye nani ya masomo. Sasa tulivyofika huku gari yetu ilipata matatizo. Ilipopata matatizo tukapoteana na wenzetu, yani katika yale mazingira ya kutafuta msaada tukajikuta tumepoteana na wenzetu na hatuna mawasiliano. Yani hapa tunawatafuta leo hii ni siku ya tatu, hatujui tuelekee wapi. Kwa hiyo tumeona cha msingi ni bora turudi nyumbani, turudi kule shule, tutaenda kujua huko sasa kitakachoendelea. Basi wale wakaka kwa kweli walituelewa, wakasema hamna shida, tutawasaidia. Kwa hiyo kapanda lile lori. Tulipopanda lile lori tuliendelea kumwomba Mungu, lakini tunashukuru kwamba ile safari haikuwa na matatizo na tulifika Iringa salama usiku sana. Baada ya kufika Iringa tuliwashukuru wale wakina kaka. Baada ya hapo, kwa kuwa mimi nilikuwa naishi bwenini, ikumbukwe hivyo kwamba nilivyotoka kule nyumbani nilikuja moja kwa moja na nilifikia pale, kwa hiyo nikawa naishi bwenini, ila wale wenzangu ambao walikuwa wamepanga mtaani. Kwa hiyo tulivyoshuka ule usiku, ilibidi mimi nikafikie kwa marafiki zangu. Kwa hiyo nilifika pale, nilivyoingia Iringa ndo huwezi kuamini, yaani ilikuwa ni kama lile picha ya lile tukio lililotokea siku ile sasa ndo linaanza kuzunguka kichwani kwangu. Kwa hiyo nilifika pale akili yangu haiko sawa kabisa. Nilikuwa nawaza jinsi nilivyopoteza mtihani, yani nimekosa kufanya mtihani, na ukizingatia kwamba ule mtihani ulikuwa ni muhimu sana kwangu kwa ajili ya kuendelea na kidato cha tatu. Nikawa nawaza kwamba nitajielezeaje shuleni ili wanielewe kwamba nilikuwa na matatizo. Kama sasa watanielewa, napataje nafasi ya kufanya mtihani? Kwa sababu kule mzazi wangu nilikuwa sijui kama ameambiwa kama sipo shuleni au hajaambiwa. Na kama hajaambiwa, ilikuwa mimi ni muhimu sana nifanye mtihani, kila kitu kiende sawa na mzazi wangu asipate taarifa zozote, kwa sababu nilikuwa najua mamangu akipata taarifa kwamba siku tatu sijaonekana shule, na yeye alikuwa cha kwanza ni mkali, alikuwa ananisisitiza sana kuhusu masomo, na pili alikuwa akisikia tukio dogo tu au baya limenipata, yaani ni mtu ambaye alikuwa na pressure. Kwa nikawa nawaza atakapokuja kusikia tatizo lolote kuhusu mimi, sijui atapata pressure, inaweza ikamletea matatizo gani. Niliwaza sana. Wenzangu nilivyofika Wao walikuwa kama wako free, yani walikuwa huru na walikuwa na amani kabisa, kwa sababu wengi walionyesha jinsi gani wamechoka, wanasikia usingizi, wanalala. Lakini mimi kwa upande wangu mambo yalikuwa ni magumu sana, hasa ukizingatia kwamba mimi nilikuwa nipo kidato tofauti na wao. Wenzangu walikuwa kidato cha tatu, kwa hiyo hawakuwa na nani yoyote. Hata kwa shule za sekondari, kwa mtu ambaye amepanga mtaani, hata asipoonekana siku mbili, akienda shule akisema kwamba nilikuwa naumwa, anaeleweka. Sasa kwa mimi ambaye nilikuwa naishi bwenini, kwa hiyo nilikuwa wakipita kukagua wanajua kabisa kwamba sipo, na mtihani ambao ulikuwa ni muhimu sana nimeshindwa kufanya. Sababu za msingi kwa nini sikufanya sina. Yaani nikawa nawaza, nilifika pale sikupata usingizi usiku mzima, nikawa nawaza kwamba naenda kujielezeaje kwa walimu wangu ili wanielewe, wanipe nafasi hata nifanye mtihani. Lakini nilikuwa najua kabisa ni kitu ambacho hakiwezekani. Na nikawa nawaza nikirudi nyumbani mama atanielewaje? Yaani ile tukio liliniharibia mipango mingi sana ya maisha yangu, kwa sababu nilikuwa nawaza kwamba shuleni kwetu kama kungekuwa na taarifa, ingekuwa labda tuna simu hivi kama kipindi hiki, ina maana hata ungekuwa na uwezekano kumpigia mwalimu kama umepata matatizo. Lakini sisi matatizo yetu yalienda kimya kimya, yaani tumetolewa pale tulipotolewa mpaka tunafika huko na mpaka tunarudishwa, yaani hakuna taarifa yoyote. Kwa hiyo hata ukianza namna ya kufikiria namna ya kumuelezea mtu kwamba nimepata hiki na hiki, ni ngumu kukuamini. Kwa hiyo kama unavyojua kwamba shuleni watu washafanya mtihani na siku mbili zimepita, mimi taarifa zangu hazipo. Kwa hiyo nukuu iliyochukuliwa siku ile ni ya wale ambao walifanya mtihani, baada ya hapo ilikuwa imeshaishia hapo. Mimi nilikuwa nawaza uwezekano wa mimi kufanya mtihani tena haupo. Maelezo mengi ambayo nilikuwa nayawaza, namna ambavyo nitakwenda kuongea na mzazi wangu, ni vipi atanielewa. Mimi nilijaribu kwenda shule na nikaongea na mwalimu na nikamuelezea tukio lote lilivyokuwa, kwa sababu nilikuwa najua pamoja na kwamba nimeshapoteza mitihani yangu, lakini bado nilijipa matumaini kwamba kuonana na viongozi wa shule kunaweza kunipa tumaini fulani. Ingawa baada ya kumuelezea mwalimu hakunielewa kabisa. Yaani sisi watoto wa kike kuna kipindi tunaweza tukakutana na matatizo na tusiaminike kwa sababu tumeonekana kama ni watu fulani rahisi wa kushawishika. Yaani mwalimu alichukulia kwamba hizo siku tatu ambazo mimi nilipotea, labda nilikuwa nimefichwa sehemu na mtu kwa ridhaa yangu, lakini haikuwa hivyo. Nilijaribu kujielezea yani, lakini mwalimu hakunielewa. Nilichokifanya, nilibeba kila kilichokuwa changu pale shuleni, nikapanda basi, nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani, mama alishangaa sana. Akaniambia, vipi, mbona umerudi? Na umerudi bila taarifa? Huwa mkija lazima walimu wenu wanatuambia kabisa kwamba mnarudi au kuna likizo au unaumwa. Mbona hakuna taarifa yoyote umerudi, kuna nini? Da, ndugu mwandishi, ulikuwa ni wakati mgumu sana kuongea na mzazi wangu, ila nilimuomba, nilimwambia mama, naomba pumzike na mimi nipe nafasi nipumzike, afu nitakuelezea. Ilibidi ni act kama ninaumwa sana ili nisimpe nafasi ya yeye kunioji maswali mengi, na mimi pia nilitaka nitulie ili nione namna ya kuongea naye, kwa sababu ningeongea naye wakati ule tayari amesha panic, naona ingeleta matatizo kwa upande wake. Kwa hiyo nilitaka atulie ili hata baadaye nikija nikiongea naye awe katika hali ya kawaida. Kweli nashukuru nilifanikiwa hicho kitu. Alitulia mama na mimi nikapumzika. Baadaye akanifuata akaniuliza, ikabidi nimuelezee ukweli mama kilichonitokea. Yaani aliumia sana, kama unavyojua mzazi. Kwanza sijui kama aliumia kuhusu masomo yangu, kikubwa aliumia kwamba lile tukio lililotukuta, kama ningekufa ingekuwaje. Namshukuru Mungu mamangu yeye hicho ndo kikubwa ambacho alikiwaza. Kwa hiyo alifurahi sana kuona nimerudi salama, na pia aligundua kabisa sikujihusisha kabisa na masuala ya wanaume. Ni kweli nilikutwa tu na matatizo. Kwa hiyo mamangu alinisamee. Nashukuru kwamba mama ni mama. Yeye hakuhesabu tena yale ambayo hela zake alizopoteza shule, ila alinisamee. Ila maisha ya masomo kwa kule ndo alikuwa ameishia hapo. Yaani ninachoshukuru kilichofanya mzazi wangu mimi alinielewa ni jinsi alivyokuwa amenilea. Yaani alinilea katika maadili ya nidhamu. Kwanza nilikuwa mkweli, pili nilikuwa na nidhamu. Kwa kile kitu kilimjengea imani mama kwa yale maelezo niliyokuwa nimempa. Sikumdanganya, niliongea ukweli. Ningependa kuwaambia kwamba msiwe mnaamini lifti, yaani ya magari haswa Magari ambayo yana tinted ya magari ya, ni bora mkawa mpo wengi, labda mmepanda gari ya wazi na mnamfahamu huyo mtu, lakini kuona tu gari twende nikusogeze ukapanda, yani hicho kitu naomba mwachane nacho. Maisha yamebadilika, watu wamebadilika, yani mtu anaweza akakuteka hata pasipokuwa na sababu za msingi, au mwingine akawa anataka hela kwa wazazi wako. Naomba yani mjaribu kujitegemea wenyewe, yani hata kama ni kutembea kwa mguu, ni bora utembee uchelewe shule lakini ufike salama kuliko uwahi alafu ukachelewa zaidi ya ulivyopanga kuwahi.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.